Hey, excuse me. Habari yako?
Mzuri sana.
Nakuulizaje?
Ehe.
Can I get a pick up here?
Pick up unataka nini mzai?
Nataka kuhama na nataka mtu anaweza nibebea vitu zangu ndio.
Ehe. Ah, kama ni kuhama, hata uhitaji pick up.
Eh? Eh?
Ushafika. Mimi ndo nahamisha kwa sasa. In fact huku mtaani wasio wananitambua mbaya sana.
Oh, so unahamisha tu na uko na gari?
Eh. Ah, nahamisha kwa sasa tuna hii.
Hii, are you sure this is going to help me?
Ah, mzai sasa ukianza kuongea kizungu, hatutaelewana, lakini kama ni stories za pick up, mimi niko fit. Niko fit. Unacheki? Ni 5 bedroom au?
Ah,
Eh, 2 bedroom. Ah, hiyo ni kuichangamkia teke teke mbaya. Eh, tuingie ingie. Sasa ndio nilikuwa nakwambia msai, eh. Unacheki mimi huku mtaani, wase unitangaa pika. Jua venye mimi wapika pia mamboga na manyanya kutoka sokoni. Unage? Mimi nakwambia mtaani mimi uko mbaya mbaya. Eh, mimi huwezi taka kuona. Acheki mzae. Kwani umeenda na nimetoka gari kaushi saa hii? Ah, unashukisha jaba wewe. Unashukisha jaba. Sasa hizi ni gani hizi? Ah. For professional moving and relocation services, contact Prime Movers on 0715296624 or visit our website at www.primemovers.co.ke.
wow! I have just moved professionally the smartest way ever. Prime Movers, home of smart moving. Ha!
Many unbearable hours later.
Naam, we kama mwanamke mweupe unaweza toa maoni gani kuhusu wanawake weusi ambao wanawaharibia jina wakisema mnajipaka makeup?
Mimi kama mwanamke mweupe nataka kusema
Ah, go, we si mweupe, wacha tutafute mwanamke mweupe.
mimi ni mweupe, ni mdomo tu.
Ah, we ni mweusi.
Tomorrow.
Mzee, ati ulisikia nini?
Yewe, tulikuwa tumetulia pale nikiwa na Wakimani na Jogo.
Ehe.
Kidogo kidogo tukasikia mlio.
Mlio wa nini?
Mlio wa risasi.
Ilikuwa inalia aje?
Ikalia. Toa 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 toa. Watu tukatoka mbio.
Tomorrow for sure.
We, Morio.
Eh?
Wewe ndio umevaa boxer yangu.
Mimi sikusikii vizuri, masikio yangu zimeharibika mimi.
Nakuuliza, boxer yangu nani alianua hapa?
Na wewe ongea Kiswahili mimi hatuelewani, mimi sikuelewi mimi.
The following day.
Shukuru sana.
Naomba tu sanitize. Naomba tu sanitize.
Mimi sina corona.
Sanitize tu. Unajua hii ni ofisi ya ambayo inaingia watu wengi. Ah, habari yenu lakini. Mimi ni Dr. Jonathan Murugi.
Mhm.
Ah, naona mmefika. Ya, na leo naona mmekuja kwa sekta ya VCT, nadhani mnataka kupima ukimwi, si ndio?
Yeah.
Mjue hali yenu.
Yeah,
Tunataka kupima.
Ah, unajua ukimwi ya, tunasema ni kama ugonjwa mwingine kama kawaida, si ndio? Na ukipatikana nao si kumaanisha ati ndio mwisho wako. Eh? Ni kitu ambacho tunaweza kupatia dawa ukameza na vitu vingine kama hizo. Natumai si mara yenu ya kwanza kupima, si ndio?
Ah, si ya kwanza.
La,
Ah, kwa hivyo mnajua the procedure, si ndio?
tumekaa muda sana bila kupima.
Au mmekaa muda lakini mshawahi enda siku moja mkapimwa.
Sasa tunajua vitu kadhaa.
Na sasa.
Ndio tumekaa hivi tukaona sisi kama familia tukuje tupime.
Aha. Na mnafahamu nyinyi ni mandugu. Unajua ni hali nzuri ya mandugu kujua hali yao.
Sisi ndugu, sisi ni familia.
Aha.
Sisi ni familia.
Yaani couple,
Ah, mkiongea familia naomba nielewe, mkiongea familia mnamaanisha nini?
Yaani sisi ni couple.
couple. So unajua mzee yangu anakuwa anaenda.
Oh, nyinyi ni couple. Ah, naomba mmoja atoke nje. Tufanye kupima mmoja baada ya mwingine.
Na sisi hatuachanani.
Sisi hatuachanani tafadhali daktari, na tumekuja kusaidiwa jamani, kwa sababu mimi hali yangu
Eh, ni ukweli umekuja kusaidiwa, lakini naomba niulize na ni,
Hata bibi yangu hapa amesema nini?
hali yangu iko sawa, lakini yeye
na, nauliza hivi. Naona nyinyi wote ni wanaume. Tunaelewana?
hapana,
Naomba nijue wake wenyu wako wapi. Maana unajua naona kila mtu akikuja kupimwa anakuja na mwanamke wake, anasema huyu ni mrembo wangu, huyu nini. Nyinyi naona ni mandugu wawili, mabibi wako wapi? Natumai wako nje.
Huyu ni chali yangu, actually anakuwa ananicheza, ndio maana nimemsukuma tukuja kwa VCT.
Huyu ni
Juu yeye anapenda kunicheza sana, na mimi nimempenda yangu yote. Yeye anapenda kunitembelea nje nje chini chini, unaona?
Ah, hiyo ni mzuri.
Sasa tumekuja tu VCT, lakini hujaona couple
Ni ukweli, lakini shida ni ofisi, tulikuwa tumefunga ofisi kwa sasa, hatufanyi sasa kazi.
Unaweza tupatia vifaa.
Hakuna vifaa vyenyu vya in fact zimeisha. Zilikuwa hapa, zimeisha.
Sasa daktari, venye
Naomba tuondoke, muda umeisha.
tumeangalia huko nje maandiko ya VCT tafadhali.
Services zetu zimeisha, naomba tuondoke. Nitapigia security. Naomba tuondoke. Hapa tumefunga kazi, ndio najaribu kusema we work under 24 hour civilians.
Sasa huyu ataenda alale kwanza kwa.
No, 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 sina wakati wa kusimama hapa na kuwasikiza.
Mimi naenda kwetu kwanza. Naenda kwetu kwanza.
Ofisi tumefunga.
Babe.
Naomba tuondoke. Mwende hospitalini please.
Twende tutafute hospitali ingine.
Endeni.
Hao watu wanaringa.
The next day.
The blood of Jesus.
Madam, naona hapa form 4 ni wakati wa Kiswahili. Madam Kinyanjui yuko?
Hapana.
Hayuko. Nikupigie hesabu kidogo. Mwalimu. Hapo form 4 naona ni wakati wa physics. Mr. Muturi yuko? Sijamuona.
Mr. Muturi hayuko, alipata ajali na tulikuwa tunataka kwenda kumuona saa hii.
Oh, kumuona? Ukienda mwambie pole sana, lakini in the meantime wacha nigusie calculus. Mwalimu?
Yes.
Naona hapo form 4 ni wakati wa biology. Mr. Mwangi alikuwa hapa, ameenda wapi?
Ameenda msalani.
Wacha nigusie hesabu kidogo.
Na si ni haja tu anarudi.
Eh?
Si ni haja tu anarudi.
Kutoka hapa kwenda msalani na kurudi ni dakika 4. Lunch tumekula nini?
Githeri.
Kutoa hiyo mzigo itamchukua dakika 8. Na kurudi kuoga mkono, kuchukua vitabu na kutoka ni dakika zingine 4. Hizo ni dakika 16. Na mimi nimetumia dakika 1 kutengenezea. Kwa hivyo niko na exactly 15 minutes za kuguzia linear programming.
Early the next morning.
Orio.
Nijenge hapa hata katati nishike lunch kwa madhe hapa.
Mimi sinunuangi lunch mzae. Kama unataka jaba ni sawa, naweza kununulia jaba. Sawa? Kwa hivyo kama utaenda ufikirie kama unataka kula jaba, alafu nifuate.
Ah, Morio.
Nini?
Nijenge basi twani hata nishike jaba basi nijisikie.
Jaba pia huwezi kula kama hujashiba. Kwa hivyo enda kwanza ushibe, alafu nifuate nikununulie jaba. Tuko pamoja?
Shanzi mtoto mdogo mjinga.
The next morning.
Wase wase. Unaona huyu? Babako anakuwa amesota. Mpaka akifungua wallet, meno zinatoka.
It is what it is.
It is what it is. The very next evening.
Hey, actually I told you, if you want all those things, visit Kemuma Engineering System. Yeah, they have everything. Solar panel, CCTVs, intruder alarms, access control. Yeah.
Your phone and money.
Okay. You think say they wise? Mumu man.
Yes. Nani? Ona, it's my first time. Please, it's my first time. Ona, I'm nothing.
Their products are very much affordable.
Nani, ona.
Yeah.
It's my first time.
And they also do countrywide delivery.
Lord, deliver me from evil.
Nataka muniombee.
Day 2.
Man, si nikaenda ile kanisa ulikuwa umeniambia niende. Kufika nikaambiwa nitoe testimony. Hii mzee nimepewa mama.
Hey, maji ni tutamu.
48 hours later.
Guy, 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 guy. Huyu ni nani ame?
What?
How did you decide about our story?
Which story?
The one of us becoming lovers. I told you the other day and you told me that you think about it.
I told you I'm not your type and will never be, to be clear. So never stop me on the roadside to tell me such nonsense, okay?
What about friends with benefits? Friends bus. Bestie, bestie. Ah, bro! How are you?
How are you, my brother?
I'm fine.
How do you do?
I'm fine, my brother.
You're good, eh?
Yes.
Did you hear about Sony, by the way?
Sony?
Yes.
That crush of mine?
Yes, Sony.
No, no.
I heard she was involved in a car accident.
Ah?
Yes.
And she's in the hospital.
Which hospital? What happened?
Unfortunately, she was hit on the head. She can't remember anything.
Hii imeenda.
You dey smoke igbo.
Who are you? Who are you?
Me? I'm your boyfriend.
What are you saying?
Boyfriend.
You think say you dey wise? Mumu man.
And who are you to her? Who are you to her?
Me to her?
Yeah.
I'm a boyfriend.
Are you sure?
Yes.
Is that
No.
He's the one.
Young man, you're under arrest. You cannot do this to a young lady.
Do what?
It is reported that she was hit on the head with a blunt object.
Blunt?
By her boyfriend, then she fell into a coma.
Coma?
Pisha wewe.
Hey, me, I'm not a boyfriend. She can confirm, she can confirm. You tell them. Tell them the truth. The truth will set you free. Tell them.
Is he your boyfriend?
Yeah.
No, I'm not your boyfriend. You can remember.
Young man, don't waste my time.
No, me, I'm not a boyfriend.
Don't waste my time.
I'm not your boyfriend. When are you? You are spoiling, boy.